Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ndugu Waislamu, karibuni katika kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhan, ambayo leo tutazungumzia mada ya kujistiri. Ndugu Waislamu, kujistiri ni ibada. Kujistiri ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika kitabu chake, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Kwamba sema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ewe mwanadamu, hakika tumekuteremshieni mavazi ili muweze kustiri utupu wenu. Lakini akasisitiza mwisho, lakini libasu taqwa, stara au nguo ya uchamungu ndiyo bora zaidi. Na kujistiri inalazimu katika mazingira yetu yote, sio katika mwezi huu mtukufu tu wa Ramadhani, bali katika kila mazingira watakiwa mwanadamu ajistiri, isipokuwa katika hali ambazo zimeelezwa ambao unaweza kuto kujistiri kwa dharura. Na katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa vile ni mwezi wa ibada, kwa hivyo ibada hii ndio inasisitizwa zaidi tujistiri, kwa vile mwezi huu ni mwezi wa ibada na mwezi wa uchamungu. Kwa hivyo ili kufikia katika huo uchamungu, basi tunatakiwa tujistiri. Na stara ambayo tunajizoesha kuitumia katika mwezi huu wa Ramadhani isiwe inatumika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, bali tuendelee kujistiri ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali katika miezi yote na katika maisha yetu yote hapa duniani tuwe tunajistiri. Isiwe stara ni hasatan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani yule ambaye ametuamrisha kujistiri na yule ambaye tunajistiri kwa ajili yake yupo siku zote milele. Hivyo tusisitizaneni katika kujistiri, na isiwe kwamba tunajistiri mwezi mzima wa Ramadhani na baada ya kuandama tu mwezi watu wamekuwa stara wanaiacha. Kina mama tuendelee kujistiri kwa kuvaa hijabu zetu, mashungi yetu. Vijana tuendelee kujistiri tunapokwenda misikitini kuswali, tuvae suruali nzuri ambazo zenye kustiri maumbile yetu, na fulana au mashati yawe marefu, ili wakati unaposujudu na kurukuu sehemu yako ya nyuma ya mgongo isiweze kuonekana. Hivyo tutaweza kufikia yale malengo ya funga na malengo ya kuwekewa hii stara. Na kujistiri, wanazuoni ni swala ambalo wamelizungumza kwa upana zaidi, kwamba kwa mwanamke wanasema mwili wake wote ni sehemu ya utupu, kwa hivyo unahitaji kustiriwa, isipokuwa baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba viganja vya mikono pamoja na uso hivi si lazima, na wengine wamesema pia viganja na uso pia vinalazimika kustiriwa. Ama kwa upande wa mwanamme, yeye kidogo kapata takhfifu kwamba ni baina ya kitovu na magoti, kwa hivyo magoti yanahitajika yastiriwe, na kitovu na kuendea juu, sehemu ya kitovu na kushuka chini pia inatakiwa istiriwe. Ama sehemu ya juu ya kifua kwa mwanamme pamoja na sehemu ya miguu, hii ni kwa upande wa heshima na ada, kwamba tunatakiwa tuzifuate hizi kama ni ada na heshima, kwamba usitembee kifua wazi wala usiende msikitini ukuswali ukiwa kifua wazi. Hivyo tusisitizaneni katika kujistiri ili tuweze kufikia katika lengo la uchamungu ambao Mwenyezi Mungu kataja katika aya aliposema walibasu taqwa dhalika khair. Tukijistiri kwa vazi la uchamungu, hiyo itakuwa ni khairi zaidi. Na uchamungu ni kumuogopa Mwenyezi Mungu na kufuata yale aliyoamrisha na kuyaacha yale aliyokataza. Hapo basi tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la khairi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.